Haya ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa kwamba chama kwanza, mtu chama kwanza, mtu baadaye. Tutangulize maslahi ya chama chetu mbele katika kila jambo tunalolifanya, tutangulize maslahi ya chama mbele, halafu sisi tufuate baadaye. Tukifanya hivyo hatuwezi kushindwa katika jambo lolote, lakini tukiparanganyika tutapata tabu katika kukiletea chama chetu ushindi. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi nataka niwasisitize, chama na jumuiya zake tushikamane katika kila ajenda. Lazima tujiulize, hili linakiimarisha chama chetu? Hili linaimarisha umoja wetu? Hili linakijenga chama chetu? Tukishamaliza kuweka tiki, sasa ndio tunaelekea.